Panga lake la kwanza likaja kichwani, kujiangalia mikononi, sina hata kiganja. Naitwa Fadina Musa Namponda. Hii mpaka kutokea huu ulemavu ni kati ya mgogoro ya mgawano wa mali za wanandoa ambazo tuliachana kwa hiari. Mtendaji akachukua ile nyaraka imeamriwa na mahakama, ikawa sasa namsomea, nimeambiwa umkabidhi mwanamke huyu nyumba moja na vinginevyo vyote vilivyoandika katika nyaraka hii, na ndipo lilipotoka panga. Panga lake la kwanza, sema sasa hivi na nywele zilikuwa hapa. Panga lake la pili ambayo inaonekana V. Panga lake la tatu kichwani hapa. Panga lake la nne ndo hii iliyotolewa kiganja chote. Panga lake la tano ni hili ambalo nilinyanyua hivi kwa sababu sikuwa naamini na kinachotokea. Yaani mbele ilikuwa nakata hivi, yani kama vile nyama buchani. Mtendaji alimvamia kwa maana kuniokoa, lakini alizidiwa na nguvu. Mtendaji maamuzi ya kukimbilia kituoni kupata msaada, na nashukuru walinikuta askari polisi kwa haraka, hakuchelewa. Lakini nilipokuja kuinuka kitandani, kujiangalia mikononi, sina hata kiganja. Nililia, lakini nilimuomba Mwenyezi Mungu anizidishie imani. Yeyote mwenye kukumbwa jambo kama hili, kuna madawati mengi ya kijinsia, nenda. Tukifanya hivyo tutaweza kufichua vichaka ambavyo vitendo hivi vinashamiri kujificha.
Niambie.